Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na BABALEVO pamoja na PFUNK Majani. Naona hawa watu bwana wameamua kujianika. Unajua BABALEVO alishawahi kufanya kazi na PFUNK Majani kipindi kile ambapo bado BABALEVO anajitafuta. Sasa hivi BABALEVO kashapata umaarufu na yupo kwenye record label kubwa ya Wasafi. Kwa sasa baada ya BABALEVO kuona huyu PFUNK Majani anaanza kuivaa Wasafi, BABALEVO ikabidi aingilie kati na kumwambia PFUNK kwamba bwana, wewe ndo mkandamizaji uliyezeka. Mkandamizaji akizeka waga anaanza kuona wale wakandamizaji wengine kama wanafanya makosa. Na hii hapa hivi ni baada ya PFUNK Majani bwana kuwa amesema kwamba record label ya Wasafi inanyonya wasanii wao, inagandamiza wasanii wao. Wao wanachukua asilimia kubwa, msanii husika anachukua asilimia ndogo. Lakini vile vile si haki kwa Wasafi wanavyofanya kwamba bwana msanii akitaka kuondoka basi wanamtoza mahela mengi. Anasema kwamba hiyo sio fair, inabidi Diamond Platnumz awe na fair play katika kuendesha kampuni yake ya Wasafi. Sasa BABALEVO akaja tu akasema kwamba mkandamizaji akizeka, basi waga anaanza kuona kama wenzake wanaofanya biashara kama yake, ni kama vile wanafanya udhulumaji. Majani akaja akamjibu BABALEVO kwa kumwambia kwamba mheshimiwa chawa kama chawa doma bila breki. Anasema Harmonize kasha sepa, Rayvanny kasha sepa. Anasema Mbosso pia hapewi publishing haki yake kama songwriter. S2kizzy na Lizer Classic hawapewi wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composers wa kazi zote walizobuni pale Wasafi. Asilimia 50 zao ziko wapi baba? Tuambie bosi chawa. Anasema S2kizzy kakosa publishing advance ya $75,000 song music. Kisa tu ameforge publishing registration za nyimbo alizobuni. Lakini vile vile deni lako la studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo haujalipa, tapeli mkubwa wewe. Anasema mwana FA, wewe ulilipwa deni lako na huyu BABALEVO. Anasema jinga kubwa, akaweka pale ka emoji ka sindano. Unaona bwana. So BABALEVO pia akaja akamwambia hapa Majani kwamba wewe mbona ulimdhulumu Professor J hela yake alizolipwa na Chameleone. Anasema ukala zote na kushangaa sana kulitaja hata jina la Harmonize. Ningelikuwa mimi ndiyo wewe nisingemsemesha maisha yangu yote. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba Majani hakuna unyonyaji brother. Anasema ila ni mikataba, wewe ulishindwa kujielewa. Ndio maana hupo kama haupo. Mwingine akaja akasema kwamba Majani umeongea fakti za akili kubwa sana legend. Anasema tatizo unayemweleza akili zilihamia tumboni. Anasema sidhani kama atakuelewa. Anasema kumbe kuna issue kibao behind the scene ambazo wengine hata tuzioni aisee. Mwingine akaja akasema kwamba hawa wasanii Majani uliowataja hapo wote pamoja na hao wengine walioko waliko. Anasema kwamba tusingewajua kama sio Simba. Na kama vipi wacha watoke wote hata leo, kwani iko nini? Anasema tulianza kumsupport Diamond Platnumz kama yeye na tutabaki naye mpaka siku ya mwisho. Anasema Simba pasua kichwa. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we mbona ulimuomba Diamond Platnumz amsupport msanii wako, haukujua kama atadidimizwa? Anasema ni lebo gani imetoa wasanii wakawa na mafanikio kuliko Wasafi? Mwingine akaja akasema kwamba Majani pambana mzee, usijali, hii comment yako Simba anaweza kuijibu baada ya miaka 7, maana kwa sasa yuko busy sana. Mwingine akaja akasema kwamba Majani unazeeka vibaya na wewe na kwamba we nawe na ulikuwa umetulia ama vile kwamba vile umempata mme mwenzio Makonde nini. Mwingine akaja akasema kwamba bro, unalosema ni kweli kabisa Majani. Sema shida imekuja kwa mtu uliyemwambia huyu anatafuta ugali kupitia WCB, hawezi kukubali ukweli kamwe. Unaona bwana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Majani Harmonize kipindi anaenda Wasafi alikuwa atamaniki na alikuwa hajui chochote, ndio maana hata BSS kwa kina Madam Rita alifukuzwa, ila alienda kwa Diamond Platnumz akatengenezwa vizuri na akajulikana. Sasa kwamba na akajulikana sana, ila naye akasahau sehemu aliyotoka mwanzo, akaanza dharau, kujiona jina lake limekuwa, anaweza kufanya kila kitu. So ni tofauti na mwenzie Rayvanny alivyotoka. Mwingine akaja akasema kwamba Majani Harmonize anatoka na mkeo, Rayvanny anatoka na mwanao. Ingekuwa wananyonywa wangepata pesa ya kuingia kwenye familia yako. Jamani, hii ni hatari. Mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo uko vizuri brother, kwa majibu Majani anataka kuwa naye chawa mpe jimbo. Mwingine akaja akasema kwamba Majani, you are the godfather of this industry. Wacha kubishana na chawa, utapoteza heshima yako ambayo umeijenga kwa muda mrefu, please. Mwingine akaja akasema kwamba Majani, yani we jamaa bwana unapenda pesa. Mwingine akaja akasema nyie nanyi yanawahusu nini? Simue wasomaji tu kama sisi, lazima mchangie asiyowahusu. Kwa sababu kwamba Majani tatizo ni mikataba mzee baba. WCB wanafanya kazi kwa akili nyingi sana na wamepambana sana kusimamisha lebo. Diamond Platnumz heshima kwako. Mwingine akaja akasema da, anasema Majani imetosha, huo msumari sio mchezo kweli, maskini akipata mawowowo matako lia mbwata. Anasema leo Baba Levo kasahau fadhila zako. Anasema hii wakubwa tu ndo watanielewa. Mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo uchoko na kusumbua fala wewe, watu wazima wanaoelewa mziki kabla yako, wanaoelewa mziki kabla yako. Anasema kwamba wewe wanakuelimisha unaleta ushabiki wa kipumbavu. Diamond Platnumz anaua wasanii na kuwabania wasitoboe kimataifa, ila kwa Harmonize kachemka. So ndo hivyo, hayo ni mapambano yaliyopo kati ya Baba Levo pamoja na P-Funk Majani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.